Aya ifuatayo inasema wa idh zayyana lahum shaitanu a'malahum, kumbusha Muhammad katika kitabu hichi pale ambapo shaitani aliwapambia Makureishi amali zao. Wa idh, kumbusha pale ambapo zayyana lahum shaitanu, shaitani aliwapambia hawa Makureishi amalahum, amali zao, kawapambia mambo yao maovu, wenyewe wakayaona mazuri, wakaona ndo msimamo kabisa, wameunda na jeshi kulinda msimamo wao. Wadhkur, kumbusha Muhammad katika kitabu hiki, wakta anna has waktu an hassana lahum shaitanu a'malahum, kumbusha katika kitabu hichi ule wakati ambapo shaitani aliwapambia Makureshi jambo lao au amali zao, wenyewe wameziona ndo wako sawa, wanachofanya sahihi. Kawapambia waone mambo yao ndio sawa sawa, lakini amali zao zenyewe alqabiha. Zayyana lahumu shaitanu, bimaana hasana shaitanu a'malahum alqabiha, shaitani kazipamba zile amali zao mbaya, minashirki wa ibadati lasnami, kumshirikisha Allah na kuabudu masanamu, wenyewe wakaona ndo wako sawa na ile ndo dini. Wa khurujuhum liharbi rasuli alayhi salam, pia shaitani amewapambia Makureshi kwenye nafsi zao yale maamuzi yao ya kujipanga kivita kuja kupigana na Mtume. Shaitani kawaambia mko sawa, uzi huo huo, na mimi niko pamoja na nyinyi, na leo ninakuhakikishieni mtaibuka washindi tu, hampigwi na mtu. Na wajua mia wafuasi wa Muhammad hawana uwezo wowote. Kawapambia, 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 kawachochea, kawachochea. Wakala, alafu shaitani akawaambia Makureshi, la ghaliba lakum alyawma minan nas, leo jinsi mlivyojiandaa hakuna katika watu atakayekuwa na uwezo wa kuwashinda. La ghaliba lakum, hakuna mshindi kwenu, yani mshindi atakayeshinda dhidi yenu, minan nasi, katika watu kama ninavyowajua mimi watu, hakuna watu wa kukupigeni nyinyi, mko vizuri. Ai, maana yake anamaanisha Ibilisi, lan yaghlibakum Muhammadun wa ashabuhu, kwa jinsi mlivyojiandaa Muhammad na masahaba wake hawana uwezo wa kuwapiga, hawana uwezo wa kukushindeni, mko vizuri. Na isitoshe pamoja na maandalizi yenu, wa inni jarun lakum, mie mwenyewe nitakuwa msaidizi wenu, nimo pamoja nanyi, nitakupeni maelekezo, ushauri, mtashinda tu leo. Alichukulia hili jambo dogodogo tu la kwenda kuwakabili watu 300 wakawaangamiza wote, ikiwezekana wakimpata na Muhammad mwenyewe wamuangamize, wamalize maudhi. Wa inni jarun lakum, maana yake mujirun wa muinun lakum, mimi nitakuwa ni mwenye kukuungieni juhudi zenu, nikusaidieni kupata ushindi. Msaada wangu kwenu utakuwa ni nambari moja, nitakusaidieni mwanzo mwisho. Falamma taraat alfi'atani, katoka nao tangu Maka mpaka wakafika hapo Badri. Iblisi lakini yuko kwenye sura ya mtu, anatoa tu darsa zake za kiufundi. Falamma taraat alfi'atani, yalipoonana majeshi mawili, jeshi la washirikina na jeshi la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakasa ala aqibaihi, nakasa ala aqibaihi, Ibilisi kapiga U-turn, kapiga about turn, kageuka huyo kenda alikotoka. Na wanamuona watu wanachomoka huyo, e bwana, vipi, unaenda wapi? Sio kwamba walimnyamazia, wamemwita. Falamma talaqa alfiatani, bimaana alfariqani, Yalipokutana makundi mawili haya hasimu, wala waliya shaitanu hariban muwalliya al-adbar, shaitani kakimbia, hakutoka mwendo wa pole, kakimbia akaipa ile shughuli mgongo, kaachana na wale aliowaahidi kuwapa msaada wake, kakimbia. Walipomhoji kuna nini, mbona unaondoka? Waqala inni bari'un minkum, bana, kwanza hebu niacheni kama nilivyo, mimi niko mbali na nyinyi kwa saa hii, na jambo naliona ambalo hamlioni. Atatufaa, lakini kaja kuwakataa ghafla, akachomoka. Walipomhoja akaambia, inni ara ma la tarauna, hapa kuna mambo mimi nayaona ambayo nyinyi hamyaoni. Hapa hayuko Muhammad peke yake na watu wake kama mnavyofikiria. Kuna mambo hapa si saizi yangu. Inni, mimi, ara, ninaona, ma la tarauna, mambo ambayo hamyaoni nyinyi. Kwa hiyo hapa sikai. Ara almalaikata nazilina linusrati almu'minina wa antum la tarauna dhalik, mimi ninaona malaika. Tafsiri ya maneno yake, hakuwaambia ninaona malaika. Angezidi kuwapa moyo, pengine wenye nyoyo ndogo wangesema basi kumbe tunapingana na mtu anashushiwa malaika, atakuwa mtume kweli. Yeye kaambia tu hapa sikai, kuna mambo yenyewe hamyaoni, lakini maana yake inni ara, mimi ninaona almalaikata, naona hapa malaika nazilin, wanateremka, tena wamekuja kivita, wamejipanga vizuri, wamejiandaa, linusrati almu'minin, wamekuja kutoa nusra, kuwasaidia kupata ushindi waumini. Wa antum la tarauna dhalik, nyinyi mpo mambo haya hamyaoni, mnayoyaona mimi nyinyi hamyaoni. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi kwamba ma raa shaitanu yawman huwa asgharu wala adhar wala ahqaru wala aghyadhu minhu fi yaumi Arafata, aliyoyaona shaitani siku ya ile ya Badri, yale yalikuwa ni madogo. Yale aliyoyaona shaitani siku ya Badri yalikuwa ni madogo, na wala hakutegemea kwamba labda kutatokezea occasion kama ile tena, na hakutegemea kwamba kuna siku itakuja atadhalilika kama alivyodhalilika siku ile, na hakutegemea kwamba kuna siku ataudhika, atakasirika kama alivyokasirishwa siku hiyo. Siku yenyewe ilikuwa ni siku ya Arafa, kwenye hija ya Mtume ile ya kuaga. Illa ma waraa yauma badrin, illa ma raa yauma badrin, isipokuwa aliyoyaona shaitani siku ya vita vya Badri. Fa innahu raa Jibrila yanzau almalaika, yeye mwenyewe Ibilisi alimuona Jibril live kwa macho yake anashuka pamoja na vikosi vya malaika, na Jibril ndo kiongozi wa malaika wote, ndo bosi wao. Ndio tunaambiwa tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huwa wanashuka malaika wakiwa na kiongozi wao Jibril. Yeye hutajwa kwa sababu ya nafasi yake. Kwa hiyo kaona mambo akajua hapa si mahala pa mchezo. Yote aliyoyaona yalikuwa ya kitoto, lakini siku hii yalikuwa makubwa. Na Ibilisi hamuwezi Jibril, angefanya fujo ingekula kwake tu, hata kama hakupewa idhini ya kumuua, lakini angemtia adabu. Kwa hiyo jua huyu simuwezi, kakimbia. Watu wa mjini wanasema kasepa kiaina, akawatelekeza wenziwe. Ai, maana yake yasifuha lilharbi, yasifuha lilharbi, anayasifu, anatoa wasifu wa aliyoyaona Ibilisi kwa sababu ya mazingira ya vita. Yeye kaja kwenye vita, na maadamu kuna askari wamekuja kutoa msaada kwenye vile vita, yeye angekuwa ni victim kwenye vita vile, lazima angeathirika. Kwa hiyo kakimbia, akawaacha Makureshi kama walivyo, wakatiwa adabu. Inni akhafu llaha, kasema Ibilisi, mimi ninamuogopa Allah. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Yani inni akhafu llaha, mimi ninamuogopa Allah, an yuadhibani lishiddati iqabihi, namuogopa Allah kuja kunipa adhabu hapa iliyokuwa mbaya. Ahadi yake ipo kwamba asife mpaka siku ya kuragula la mwanzo. Kwa hiyo hata kama asingeuawa siku hiyo, dunia ikastarehe, lakini angetiwa adabu sana. Kwa hiyo kaona bora akimbie. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, jaa iblisu yauma Badrin, Iblisi alikuja siku ya vita vya Badri, fi jundi min almushrikina ma'ahu, akiwa kwenye kikosi cha jeshi la washirikina, kafuatana nacho kutoka Maka mpaka Badri. Raaituhu fi suratin Suraqa ibn Malik. Ibn Abbas anasema mimi mwenyewe nilimuona Ibilisi siku hiyo, lakini kaja kwenye sura ya mtu maarufu anajulikana, Suraqa ibn Malik. Kaja kama Suraqa, katoa ushauri wake aliyotoa, na watu wakategemea sana msaada wake. Na alipokimbia wakawa wanamwita kwa jina lake Suraqa, mbona unakimbia? Akajibu majibu aliyojibu mwenyewe. Faqala shaitanu lilmushrikin. Kwa hiyo huyu Suraqa ambaye hata watu walikuwa wanamuona ndo kafatana na watu, na yeye ni miongoni mwa watu. Walipomuuliza kwa nini unakimbia, akasema faqala shaitanu lilmushrikin, shaitani akawaambia washirikina aliofatana nao toka Maka mpaka hapo, kawaambia la ghaliba lakumul yawma minan nasi, kabla hajayaona hayo aliyoyaona, la ghaliba lakumul yawma minan nasi, leo mko vizuri, mmejipanga sawa sawa, hakuna kikosi chochote cha watu kitakachowashinda nyinyi. Wa inni jarun lakum, na mimi niko kutoa msaada upande wenu, nitawasaidia. Falama stafa nasu, walipojipanga watu safu kwa ajili ya kazi, upande wa waumini na upande wa Makureshi, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qabdatan min aturabi, Mtume alinama chini akachukua gao moja la mchanga, farama biha wujuha almushrikin, akarusha lile gao la mchanga kwenye nyuso za washirikina. Hawakuwa mita moja hivyo kama hapa na hapo, wamejipanga tayari wapigane, lakini kuna masafa kutoka kilipo kikosi cha Waislamu na kikosi cha washirikina. Kwa hiyo huku upande wake Mtume kachota mchanga akarusha juu upande wa washirikina. Fawallau mudbirin, washirikina wakaonekana na wao wanakimbia, maana mchanga umewaingia kwenye macho, pua. Wa aqbala Jibril alayhi salam ila Iblis. Iblisi sasa moja kwa moja, nani, Jibril moja kwa moja akawa anamuelekea Iblisi.
ambaye wao wanamuona ni Suraka ibn Malik. Ibilisi alipoona jamaa ananijia mimi huyu, hapo ndo akakimbia, maana anajua hamuwezi, najua hapa shughuli itakuwa sio ya kitoto, akakimbia. Falamma raahu, Iblisi alipomuona Jibril, wa kanat yaduhu fi yadi rajulin min almushrikin, wa kanat yaduhu, ulikuwa mkono wake, fi yadi rajulin min almushrikin, uko katika mkono wa mmoja kati ya washirikina. Nani huyo? Iblisi. Si wako kama timu, kwa hiyo wameshikana mikono hivi, kila mtu na mwenzake. Sasa Iblisi kashikana mkono na mtu katika washirikina. Intazaa yadahu, aliukwapua mkono wake. Thumma walla mudbiran, halafu akakimbia mbio. Washayaatu, yule mwenzake akamwita, kulikoni, mbona sikuelewi? Akasema, ya Suraka, Suraka, vipi? Atazumu annaka lana jarun, wewe unadai leo utakuwa pamoja nasi, utatutetea, utatusaidia. Faqala, akasema Iblisi ambaye ndo anaitwa Suraka, inni ara ma la tarauna inni akhafu Allah, achana na mimi bwana, mi hapo kuna mambo nayaona nyinyi hamuyaoni, mi Allah namuogopa. Unamuogopa vituko vyote hivi unavyofanya, unamuogopa vipi bwana? Wakadhaba aduullah, kwa maneno haya huyo adui wa Allah akasema uongo. Fa innahu, yeye Iblis, alima annahu la quwwata lahu, alikuwa anajua kwamba hana nguvu, na kwa mazingira aliyoyaona pale kweli angedhurika. Wala manata, na alikuwa anajua hana kitu cha kuwasaidia washirikina. Wadhalika hina raa almalaika, alijitambua hivyo pale alipowaona malaika, na ndo maana akakimbia. Ahadi zake zote alizoahidi hakuweza kuzitimiza. Kutokana na muda, inshallah kwa leo tuishie hapo, ila nitarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Watu kufata matamanio, mambo ya kimaada, mambo ya kidunia, Waislamu tumekatazwa. Hizo ni tabia za watu wasiokuwa na imani. Maana katika passage tuliyosoma huko nyuma kuna maneno ambayo watu wameambiwa wawe wamoja, wasifarakane, na wanapofanya mambo yao wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Kuna mfano kausimulia shekhe hapa chini, asema haka au hukia an Muawiya radhiyallahu anhu, pamesimuliwa simulizi na Muawiya ibn Abi Sufyan annahu qala, Muawiya akasimulia mwenyewe kwa kusema hivi, qala lirajulin min Sabai, Muawiya siku moja alikutana na mtu Muislamu lakini anatokea Sabai. Chukueni hiyo picha vizuri. Muawiya ni Mkureishi, mtu wa Maka, Muawiya ibn Abi Sufyan. Sasa katika maisha kakutana na mtu mmoja mgeni pale Maka, akamfahamu baada ya kujitambulisha kuwa anatokea maeneo ya Sabai, na Sabai iko maeneo ya Yemen huko. Kwa hiyo Muawiya Mkureishi akamwambia yule mtu anayetoka Sabai kwa kumkejeli, ma ajhala qaumuka hina malaku alaihim imra'atan, wewe watu wako wa Sabai ni wajinga. Kwa miaka hiyo ya 40.
Kesi kama ni udhalilifu uonyeshe umemdhalilisha. Kwa hiyo Muawiya akamwambia mtu wa Sabai, ma ajhala qaumuk, watu wako wa Sabai ni wajinga kweli kweli. Hina malaku alaihim imra'atan, walipomfanya mwanamke awe ndo mfalme wao. Mmetawaliwa na mwanamke nyinyi kipindi fulani. Faqala ar-rajulu, yule mtu yeye hakuwa na jazba, na yeye hisabu zake ziko karibu tu, akamjibu na yeye kwa kumwambia ajhala min qaumi qaumuka, kaumu iliyokuwa ya ujinga zaidi kuliko yangu mimi ni kaumu yako wewe ya Kikureishi. Kweli kaumu yangu ni wajinga, wametawaliwa na mwanamke, lakini ujinga wa kaumu yangu umepitwa mara nyingi na ujinga wa kaumu yako wewe ya Kikureishi. Ujinga wenu nyinyi uko wapi? Hina qalu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, watu wako Makureishi walikuwa wajinga sana kuliko watu wangu pale walipomwambia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hina daahum ila alhaqi, wakati mtume anawalingania kwenye haki, watu wako walimwambia mtume, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indik, ewe Allah Mungu wa Muhammad, kama haya anayosema Muhammad ni kweli yanatokana na wewe, faamtir alaina hijaratan minas samai, tunyeshee mvua ya mawe kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu inayouma. Na yeye kamkumbusha kitu hicho, kama ni ujinga, afadhali yasiye tulotawaliwa na mwanamke kuliko nyie wanaume mnasema kama anachosema Muhammad ni kweli, tunyeshe mvua ya mawe. Walam yaqulu, wala hawakusema watu wako, in kana hadha huwa alhaqa min indik, Mwenyezi Mungu kama haya anayoyasema Muhammad ni kweli yanatokana na wewe, fahdina ilaihi, tunakuomba basi utupe hidayah, tufahamishe tujue kama ni kweli. Muawiya akanyamaza kimya, yamemgusa. Fasakata Muawiya radhiallahu anhu, Muawiya akanyamaza kimya, akasema kweli si wajinga kuliko hawa. Mwanamke alikuwa ana akili, si unaona alipopiga mistari ile, wamekurupuka wanaume wanasema sisi tuna nguvu, tumejiandaa, tumejipanga, toa agizo tuone. Akaambia acheni hizo nyinyi, nyinyi hamjafahamu kumbe ulimwengu ulivyo. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wakiivamia nchi ndogo huifisidi, na wakishaifisidi kwa kuingilia kijeshi, wajaalu aizzata ahliha adhilla, wa wale watukufu wake ndio wanaowadhalilisha. Yani waheshimiwa nyinyi ndio mtaokamatwa muishie jela au wengine muuawe na nchi ichukuliwe na watu wengine, inapotea kabisa, hata jina lake litabadilika. Wakadhalika yafalun, na ubabe wenu huo. Suleimani ni mtu mwenye dola kubwa bwana, nguvu yake sio ya kawaida, akiingia hapa atafanya hivyo. Lakini ili kumpima kwamba kweli ni mtume wa Mungu au anataka maslahi ya dunia, kuna kitu nitafanya cha kumjaribu. Fa inni mursilatun ilayhi bihadiya fanadhiratun bima yarji'u almursalun, nitampelekea zawadi za kutosha za mali nyingi, niangalie wajumbe wangu watakuja na jawabu gani. Hata mwanamme angekuwa mpumbavu mpumbavu kama hawa mawaziri wake, hana akili kama hii. Kwa hiyo mwanamke ndiyo, lakini alistahiki kwa watu wale, kwa sababu yeye kawazidi akili, uwezo wake kwenye tamu za uongozi mkubwa. Kwa hiyo msitukanane, mambo yote myafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii Allah mwenyewe duniani pake hufanya mitihani atakavyo. Yanatokezea mambo coincidentally bila ya watu kupanga, lakini yako katika mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ilipaswa iwe hivyo na si vinginevyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, wala nyinyi waumini msijifananishe na wale waliotoka kwenye miji yao, bataran, kwa batara, kibri, majivuno, Wariaa nasi, na wanajionyesha kwa watu, wanataka wafanye kitu ili wasifiwe na watu. Nyie msifanye kwa kutafuta kusifiwa na watu. Jengine walilotokea nalo kwao, wayasuduna an sabilillah, wametoka kwa ajili ya kuizuia dini ya Allah, watu wasisilimu, wasimwabudu Mungu wao wa kweli aliyewaumba. Wallahu anayajua, ameyazunguka yote wanayoyafanya. Wa idh zayyana lahum shaitanu a'malahum, kumbusha katika kitabu hiki ewe Muhammad, shaitani alipowapambia hawa makafiri matendo yao wakayaona mazuri. Waqala, na shaitani katika kuwapambia alisema, la ghaliba lakum alyawma minan nasi, ama katika watu hapa duniani ninavyowajua mimi na jinsi mlivyojitayarisha leo hakuna wa kukupigeni. Kwa hiyo Muhammad na watu wake hawawezi kupambana na nyinyi. Leo lazima mtaibuka washindi tu. Wa inni jarun lakum, na mimi ni msaidizi wenu wa karibu, niko pamoja na nyinyi, kubwa dogo, tuko pamoja. Falamma taraat alfi'atani, yalipokuja kukabiliana majeshi mawili, nakasa ala aqibaihi, kageuka nyuma kwenye visigino vyake, karudi alikotoka. Waqala, na akasema, inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi bwana, hapa hapa nilipofika sisogezi mbele mguu wangu. Inni ara ma la tarauna, mimi ninayaona mambo ambayo nyinyi hamuyaoni. Inni akhafu llaha, mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Tunaweka hapo kwenye aya 48. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahma bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho.